Usimshike shati bro. Cheki cheki, acha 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 bro, acha.
Wewe sikiza, unanijua mimi kwanza?
Ati Abdi, mi haki simjui.
Kesho Esther.
Simjui, simjui mbele ya Mungu simjui. Guy, ah, hapana.
Eh? Wewe kata kata kata.
Hapana, mi simjui.
Hello, what's up guys, again, welcome again to LevyneTV. So guys, if you're here for the first time, kindly remember to subscribe to our YouTube channel. We are heading to 50K subscribers. We are remaining with about few subscribers, and those subscribers can be you. So kindly remember to subscribe so that you can reach at 50K. So like this video, share and also comment. So guys, today hapa nimekuja na Esther hapa. So nimekuja a follow up. I think I'm watch a clip nimefanya. There's a clip nimefanya about and tulimeet na Kelvin na mse fulani akaclaim kwamba huyo mse akaclaim kwamba walikuwa na date na Esther. So that guy akasema kwamba amekuwa in a relationship na Esther na alikuwa na play back ya Kelvin. So nimeamua kutafuta Esther hapa so that I clarify juu that loyalty test follow up haikwenda vizuri. That guy alimalizia akitoa a gun, but that guy alitoa that pistol. After kutoa that pistol akatoka na akaenda. So nijaribu kutoka hapo nje, nijaribu kumtafuta nimuone ameenda wapi, sikuweza kumuona. So I was like, huyu jamaa ni wapi na ni jamaa mgani? So nimeamua for that reason nikaamua wacha nitafute Esther hapa niweze kuongea na Esther, nisikie Esther atasema vipi about this thing, nijue kwamba jambo hili ni la kweli ama ni jambo la uongo. So guys, remember to stay tuned hadi mwisho, usitoke hapo hadi mwisho, alafu pia usisahau kusubscribe hapo, like hii video, guza notification bell, wachilia comment yako hapo na nitashukuru. Esther, mambo?
Poa sana.
Uko aje?
Niko poa.
Unaendelea aje? Babako alikusamea, sasa hivi mnapelekana aje?
Ah, sahii tuko sawa. Sioni maneno.
Umemkosea tena ama?
Ai, hapana. Sahii sitaki kukosa.
Shanga uko nayo?
Ai, hapana. Sahii sitaki kukosa.
Hutaki kukosea kabisa.
Kabisa.
Okay, so Esther, the thing yenye imenileta hapa ni one thing. There is this follow up nimefanya Kelvin. I was shocked jamaa fulani alikuja akisema kwamba you are dating with that guy and currently still una date na that guy. Is that a true thing?
Mgani sasa?
Hmm?
Sasa mgani sijui tu, mi kitu najua mimi, yani mimi mwenyewe venye najiaminia.
Anajiita Abdi.
Mimi nilikuwa tu na Kelvin peke yake. Sikuwa na watu wawili. Yeah. Huyo hata simjui. Hata simjui hata kidogo. Guy. Ai.
How can I believe that? Unajua watu hurukwa.
Ah, hapana.
Eh?
Labda tu Kelvin anatafuta tu njia zake, lakini mimi mi sikuwahi mcheat na sikuwahi kuwa na wanaume wawili. Yeye tu ndo alikuwa ananicheat, unaona?
So mi like inaweza kuwa ni kitu alikuwa amepanga ama vipi?
Hiyo ni kitu yake tu alikuwa amepanga, ama ako na stress zake, anaona life inampeleka vibaya, aamue labda aniharibie jina, unaona?
Eh? Unajua that guy ametokea na Kelvin hadi akanionyesha text zako, your chats.
Hapana. Labda Kelvin ampe line nyingine yenye tulikuwa tunachati kitambo. Unajua Kelvin alikuwa na line tatu. So labda alimpea line yake. Lakini kusema eti mimi nimewahi chat na mtu mwingine, hata I hope wakati ukitufanyia loyal hapo hivyo. Si uliona nilikuwa tu na yeye peke yake na hakuna mtu mwingine alikuwa hapo ndani. So hiyo ingine ilitokea wapi? Mbona hukuona nikichati na huyo mwingine?
Unajua nimeona chats. Nimeona sijui last time ilikuwa vizuri, ilikuwa poa.
Hapana. Hapana.
So mi nashindwa like hiyo ilikuwa poa ni nini hiyo?
Mi saa hizi aki sitaki stress juu mi Kelvin aki kama tumeachana tumeachana, asitafute maneno ingine kutoka kando ama atafute wazee wengine kutoka kando aniharibie jina ati atengeneze jina yake. Yeye kama ni malaya ni malaya tu. Haezi sema eti mimi nilimcheat huyu mwanamke ni malaya. Sasa watu watanichukulia aje huko nje? Akiniharibia hivyo jina. Kelvin anatafuta njia zake. Juu mimi sijamcheat na mimi hakuna mzee mwingine mwenye nimewahi kuwa na yeye kwa simu yangu. Ati Abdi, mi haki simjui.
Kesho Esther.
Simjui, simjui mbele ya Mungu simjui. Guy, ah, hapana.
Eh? Wewe kata kata kata.
Hapana, mi simjui. Hey, hapana. Ai. Hata kama ni umalaya yenyewe surely. Guy, ai.
Huwezi fikia hapo.
Hapana. Mi kwanza Kelvin nilikuwa nimempea heshima ingine hata. Ingekuwa eti nilikuwa na mzee mwingine by the way, singekubali utufanyie loyal. Unaona? Singekubali.
Ningejua niko na mtu mwingine. Juu ningejua huyo mwingine si ataona.
Mhm.
Eh?
But that's true.
Ningekataa.
Hmm? So guys, opinion yenu ni gani? Juu this guy alitokea akasema kwamba ana date na Esther.
Haya.
And you know jana tumesolve the issue Esther na babake, and that's what I've been like nikiomba sana kwamba Esther aweze kurudiana na babake, arudi juu hapa nje amekuwa akigo through a lot. So God answered our prayers, Esther akaweza kurudi kwa babake and they were good. Mm? Mm?
Kelvin yeye ako na stress zake. Kama sumu yenye alikunywa haikufanya kitu, anataka afanye nini? Stress zake asilete kwangu, yeye ajipange na maisha yake, mi nishaanza kujipanga maisha yangu. Sasa nataka kusonga mbele.
Mm.
Unaona? Ama wasichana wamemkataa. Hmm? Juu Mwende, si alisema hapo Mwende ndo ako na career, eh?
Mhm.
Shape. Sisi wakonde kando. Unajua sisi hatuna mili. Hey!
Akachukua Mwende.
Akachukua hiyo. So saa hii hapana, mi sikuwahi mcheat. Yeye anatafuta mambo yenye haiko.
Mhm.
Yeye asiniharibie haki jina.
Guys,
Guy, hey, hapana, asiniharibie jina yangu huko.
huyo jamaa venye amejichocha kwanza amesema kwamba ulikuwa unamjenga vitu mbaya.
Hakuna. Ati ai hapana, mi sikuwahi toka nje yani.
Hadi nikaona text yako hapo umemwambia eh.
Hapana. Hii hapana, hii hapana. Hiyo ni ya uongo haki. Hiyo ni ya uongo.
Hmm?
Mi sikuwa hapana.
Esther, kama ulipeana vitu kubali.
Mbele ya Mungu hapana. Hiyo naye nakataa.
Eh? Yaani sasa unajengana vitu na ukatae.
Hapana. Sikuwahi toka nje.
Mhm.
Unaona?
Mhm.
Sikuwahi.
Mhm.
Kelvin tu ndo alikuwa anafanya vitu zake, lakini mimi nilikuwa nimempea heshima ya kutosha.
Mhm.
Unaona? Sikuwahi.
Mhm.
Huyo mzee mwenye ametafuta huyo, au wenyewe wanajuana. Labda alimlipa akuja asimama hapa aseme vitu za uongo. Mimi simjui. Mbele ya Mungu simjui.
Mhm. So yesterday mlibaki na babako. Juu kwanza amesema Esther usiku yote mmekuwa na mmespend the whole night together.
Sasa si unaona hapo sasa hata akisema tu hiyo, unajua tu huyu mzee ni muongo.
Mhm.
Unaona? Unajua tu ni muongo. Juu mimi nilibaki na babangu na tulikula sapa pamoja, tulilala kwa nyumba moja.
Mhm.
Imekuwa aje nikalala kwake? Imekuwa aje?
Najua sasa hapo nilikuwa confused. Nikitoka jana kwenu ilikuwa about saa 1 jioni.
Sasa hapo ndo unatakana ujue huyo mzee ni muongo.
Mhm.
Ni dili walikuwa wamepanga. Unaona?
Mhm.
Juu inge ai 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 haki hata haiwezi. Kai.
Mhm.
Nimefanya makosa alafu tena nitoke. Yeye hata haiwezi. Ai.
Babako ako wapi?
Babangu bado hajakuja kwa job.
Hajatokea bado. Sasa akisikia story pia yeye atafeel aje?
Yeah, hata sasa atasema huyo kijana amerukwa kichwa. Hey, aje sasa.
Hmm?
Aje. Ati anasema ati mimi nilichukua 100,000 alitoa wapi?
Aya pia leo wewe jamaa like ameuliza like 100,000 ama alikuwa na eti alikuwa anasema hiyo 100,000 ilichukua ilikuwa nakula na huyu kijana mwingine.
Alitoa wapi hiyo pesa? Ya sasa huyo kijana mwenye anaongea mimi huyo simjui. Hiyo ni dili.
Ushaimuona sura yake place yote?
Mimi hata sijui sura yake inakaa aje. Sijui. Hata tu
Umewatch hiyo video kwanza?
nilikuwa kwa TV nikaona nikasema he, kwanza nilishtuka kidogo kanipigia unataka kuniona.
Mhm. Mhm.
Hey, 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 hey.
Mhm.
Aki si nilitaka tu kupasuka.
Eh?
Aki Kelvin ni mjinga sana. Kelvin ni mjinga. Kama umalaya imemshinda, si arudi ushako basi. Mi sitaki stori zake, nishaachana na yeye. Akili zangu sahii haimfikirii, inafikiria vitu zingine za kuenda sahii mbele.
Mhm.
Unasikia? Yeye kama ako na dili yake ingine, akwambie tu kitu inamsumbua kwa kichwa.
Maybe anakutaka urudi back.
Ai, hata huyo akinitaka hata apike makoti. Guy, guy, siwezi.
Huwezi, huwezi.
Aki Olai.
Esther, Esther.
Wacha sasa wacha tu basi.
Eh?
Siwezi. Guy. Akafanya babangu akanifukuza, saa hii wamenirudisha, wamenisamea, alafu tena ni eti ninachikokota tena najiongelesha na yeye.
Hmm?
Itakuwa ni ujinga hata kama ni mapenzi ilikuwa, wacha ikae. Sasa hata sina hiyo akili ya kumfikiria guy.
Hiyo mapenzi ikae. Eh.
Haiwezi. Kelvin ni malaya, ni malaya mkubwa sana.
We?
Unasikia?
Eh?
Kelvin ni malaya mkubwa.
Hata
Mimi kitu namwambia hapa, Kelvin uache umalaya.
ndio hiyo face.
Unasikia? Ukiacha umalaya maisha yako itakuwa sawa. Na uache kuniharibia jina yangu eti mimi sijui nilikuwa malaya na kucheat. Hiyo ni ujinga, uache. Kama ama sijui ameharibika kichwa sijui.
Wamrudishe ama wampeleke Mathare.
Alafu mbona hujaenda kumuona? Unajua alikunywa sumu. Mbona
Sasa namuona juu ya nini? Kwani tunaishi naye kwani
ni ex. Sasa imekuwa ex ama?
huyo ni hata sijui hiyo ni takataka mbele yangu.
Sasa imekuwa ex.
Guy.
Eh?
Ati mi
But acha niulize, unaweza kuwa like utarudiana na yeye, si ndio? Unaweza kuwa umemsamea. Unajua kuna kitu ndio.
Mimi ndani ya roho yangu nishamsamea kila kitu yenye alifanya, lakini kurudiana na yeye siwezi. Mimi nishamsamea.
Unaweza rudiana na yeye. Alafu mamake alikuwa anasema angetaka kuongea na wewe.
Ati kuongea na mimi.
Yeah. Si Kelvin, mamake.
Sasa kuongea na mimi,
Unajua mimi sijui alikuwa anataka kuambia nini.
unajua kitu ya kwanza, labda akitaka kuongea na mimi first ataulizia babangu kama nitaweza kuenda huko ama hata sitaweza. Unaona?
That's true.
Sasa lazima ruhusa itoke kwa babangu.
Babako. Babako unajua babako mama, yani mamake mimi nilimuulizia akasema kwamba ataongea na babako.
I mean sijui juzi alikuwa daddy niliona akiniambia alikuwa anampigia simu hakuwa anashika.
Yeah.
Juu hakuwa anataka story mob.
So alilenganga tu. Lakini aliniambia kwamba mjaribu kumpigia, so sijui for now.
Alenga.
Leo nimekuwa kwa Kelvin. Nimekuwa kwa Kelvin, that episode nimeifanya kwa Kelvin.
Sasa hata hizo viti nimemwachia. Kila kitu kwa hiyo nyumba nimemwachia. Unasikia? Sasa kitu yenye nataka mimi maisha yangu kusonga mbele. Sasa sitaki kufikiria huyo mjinga tena. Na unaona venye ameniharibia life yangu? Alafu anajifanya hapo yeye ndo ako na kiburi. Yeye ndo mwanaume. Mwanaume mafi.
Esther. Eish, kumbe unajua kutusiana. Eh?
Yaani nikifikiria tu vitu amenifanyia. Alafu anaongea hapo hivyo ati mimi nilikuwa namcheat na mzee. Hata mzee mwenye anaongea hata mimi simjui, hata sijaiona sura yake. Sasa acha yeye akitaka msamaha babangu asema atamsamea. Time yoyote.
Atamsamea. Lakini yeye, lakini
Lakini asijieke kwangu kutafuta maneno kwangu aniharibie jina. Sasa watu watanichukulia aje huko nje? Si watasema hey, huyu msichana kumbe alikuwa ana nini?
by the way kuna wenye wamesema kwamba Esther kumbe anakuanga gaidi.
Hiyo ni sasa si unaona ni kuniharibia jina na mimi sipendi hivyo. Mimi sipendi hivyo.
Hebu waambie kwa si gaidi.
Aki mimi si kaidi guys. Huyu jamaa amekosa tu njia ya kujitetea. Unaona? Anataka kuniharibia mimi jina, anataka kutengeneza jina yake. Huyo jamaa ni mjinga sana, hana akili.
Alafu ningependa kuulizia, like there is this story ilikuwa ya mapete na mashanga na vitu zingine. Ulisema kwamba ulikuwa ikifika usiku una dream ndoto mbaya, si ndio?
Si ni ukweli?
Saa hii una feel aje? Saa hizi unapitia hizo things ama vitu zingine?
Yes.
Kwanza kitu cha kwanza uliweza kutupa hizo pete ama uko nazo bado?
Hizo pete nilitupa kitambo. Nilizitupa.
Saa hii una feel aje?
Sasa hii nafeel vizuri. Kwanza kulala nalala vizuri, sisikii yani ati kufikiria mtu ama kuota ndoto mbaya.
Sasa unakaa poa kabisa.
Sana.
Na story na pastor, babako alisema kwamba ata organize pastor akuje akuombee. Imefanyika ama bado?
Bado I think siku atakuwa off. Juu pastor hawezi kuja kama ako job.
Yeah. That's true. So guys, mkiangalia hapa nimetafuta Esther. Esther, nilikuwa nataka clarify this thing. You guys mzashindwa. Hata mimi peke yangu I was so confused.
By the way, hata huyo Kelvin aki online ningemwekelea sahi madondi.
Eh?
Yaani venye tu hasira niko nayo ningemwekelea.
Eh?
Najua ni vizuri kuongea ukweli. Haina haja udanganye, ulete watu hata wao kuwa hata mi huyo mtu simjui. Labda ni mtu wake mwenye walikuwa wanafuta huko bangi sijui. Asiniharibie jina yangu sasa. Imekuwa too much.
Unajua I did that video. Unajua nimechukua watu wangapi kwenda huko kwa huyu jamaa. Sasa nashindwa, je, ningekuwa mimi peke yangu jamaa angenifanyia nini?
Si wangekuua.
Jo, we went tumeenda huko about four people. Me and my friends. Ku make sure kama nakaa na Kelvin tumeenda na maboys karibu wanne. So that guy ametoa a pistol.
Sasa hata mtu mwenye anajifanya hana nguvu, nguvu ako nayo iko wapi ya kugonga mtu? Huyo si unamweka tu slap moja.
Mlikuwa mnapigananga kwa nyumba?
Alikuwa ananipiga, nilikuwa tu namsamea, ni venye tu sikuwa nataka kujionyesha eti pia mimi naweza piga. Unajua bwana wako lazima umpe heshima. Huwezi jionyesha tu eti unaweza mpiga, unaona?
Ulikuwa unamwonea huruma.
Kuna kale ka heshima tu.
So we went there, imagine tumeenda about four people. Juu you never know this guy ako capable of this. Sijajua kama amechange. Yeye aliniambia amechange.
Huyo hawezi change, huyo hata wamuombee tu hawezi.
So for sure.
Huyo hawezi. Kwanza niliona ingine hapo, sijui alifunika mama yake ndoa ama ilikuwa nini. Alikuwa anataka kuoa sasa mama yake.
Imagine alimfunika na ndoo. Hii tuko kwa interview, naona anaweza kugonga meza. Pa!
Huyo hata huyo si eti huyo hata si eti kichwa imeenda, ni ujinga.
Chura, chura. Sasa shida chura, chura inatokea wapi?
Anafanya vitu anajua, hata kama ni kukonjeka.
So anajua cha anafanya.
Eh, anajua kitu anafanya.
Eh? So uzuri na clarify hapa hivi guys. Esther ndio huyu. Some of you wameulizia Esther ako wapi? Esther ako wapi? Ongee. Esther ako wapi?
Kai sasa saa hii ameniharibia.
Ongee.
Unajua mi hata si najua ninaonanga tu kwa TV, so siwezi soma comments nini. Najua tu saa hii nimetusiwa walai. Sasa si watasema mimi sasa nimeanza umalaya na kumbe huyo kijana ni mtu mzuri.
Watu wameongea hivyo by the way.
Huyo kijana ni malaya mkubwa.
That's true.
Yaani by the way angekuwa tu hapa, ningemgonga.
That's
Ningemchapa. Unajua anajifanyanga tu za zingine. Saa hii ningemgonga hapa saa hii angejua juu.
Ungemuona wa.
Kwanza kitu ya kwanza angenikaribia ningemslap. Ndo akili ifunguke. Najua ako na ujinga.
Yenyewe imekuuma.
Yaani nakumbuka penye yani saa hii maisha yangu ingekuwa iko wapi kama si huyo mjinga.
Imekuuma sasa hadi mama kutafutia mwanaume. So usijali. Vitu happen in the life. Zingine hujui nini na happen, zingine unazipata zime happen.
But alifanya tu vizuri akanifungua macho saa hii.
Sasa una focus.
Hiyo ni kuni hii ni
Hebu mwambie maybe ako ana watch, mwambie kitu. I'm sure anafuatilianga. Ndio alikuwa anatengeneza video akinitusi. Mwambie huko, mwambie something.
Kwani ako na channel?
Yeah, kuna hujaiona channel yake? Ako channel anajiita sijui ni Pastor Kelvin, Pastor Kelvin Show.
Pastor Mafi huyo.
Esther.
Huyo ni Pastor Mafi, hiyo ni pastor gani? Unajua hakuna haja ujiekelee jina na we mwenyewe vitu unafanya.
Watu walimkemea, alikuwa anajiita PASTOR, akachange akaandika PASTA.
Hai.
Kelvin Show, akaandika Pastor Kelvin Show.
Ako na ufala. Ako na ufala kwa kichwa. Aende aombewe. Huyo lazima atachukuliwa one week kuombewa.
Guys, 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 enda kwa hiyo channel yake, mwambie a change.
Yeye hawezi change.
Mwambie eh?
Huyo hawezi change. Labda akichange enyewe tu lazima mvua inyeshe. Unajua huyo jamaa ni mjinga, aki ni mjinga.
Akaza vile Nairobi kumekauka.
Sasa ananitafutia mwanaume hata simjui surely. Ati mimi nilikuwa namcheat nimela. Sasa huyo mwanaume alisema nini ati mimi nililala na yeye?
Amesema mlikuwa alisema mlikuwa unampea sijui styles gani hizo moto moto.
Aki hii ni ujinga. Watu wako na ujinga wasipokuro.
Eh?
Mimi sasa.
Eh? Ati ulikuwa unampea sijui styles.
Hii mwili yangu hii ilikuwa tu ya Kelvin peke yake.
Eh?
Sasa hata hiyo
Sijui mende style. Mende style ndo gani, Esther?
mi hata sijui.
We?
Huyo Kelvin ni mjinga sana.
I was shocked by the way.
Huyo Kelvin ni aki angekuwa hapa.
I was shocked.
Sasa surely hata si basi angetafuta mtu hata najua. Mtu hata simjui, sijai muona.
So uzuri Esther tushaongea. So I wanted to do this. Channel yako ni kutengeneza channel ukalalisha. You should be updating people. Kitu kama ukiona mtu amefanya tangu unajua nimetoka far na kuja kutafuta hapa. Maybe ungekuwa to update waambie like this guy mwenye nifanyie hivi na hivi na hivi ni kitu ya uo. Why don't you be active? Imagine nimetoka that far hapa sasa nitengeneze video so that my fans waone.
Nitakuwa tu. Usijali, niko karibu kuanza tu.
Hiyo karibu ifikangi. So just kindly update watu.
Itafika.
So guys, enda kwa channel yake. Subscribeini. Vitu kama hizi angekuwa asha update kitambo. Si lazima ningekuwa hapa tuna update. Angekuwa ashawaambia. So wacha nikupinie link. Nimempinia link on the first comment. Guza hiyo link, subscribe kwa channel yake. Akuwa na vitu zingine zikitokea na update tu. Kuliko nafika hapa this time, imagine kale yote inabidi mu update. Si ndio? Any last words to Kelvin?
Mi Kelvin kitu naweza mwambia, yeye afocus na maisha yake, aachane na maisha yangu. Mimi sahi niko tu sawa na jienjoy. Nimeanza kujienjoy leo. Wacha niseme hivyo. Leo. Najua ukisamewa, Mi ni kama mtoto mpotevu niliyepotea, sasa nimerudi.
Kelvin. Yeah.
Yeah. Sasa sahi ni sherehe. Haitaki hasira. Sasa hizo vitu anajipanga huko zake, mi ningeomba anyamaze mdomo yake, afunge mdomo. Aachane na maisha ya watu wengine, apambane na hali yake. Yeye aliamua kuharibu maisha yake. Sasa ameshindwa venye anaweza anzisha tena kuitengeneza. Aachane na mimi kabisa.
Kelvin, hii ni sherehe na haitaki hasira. So wewe kama umekataliwa kindly, wacha kutengeneza. Kama sijui if this thing is, but nita make sure nimefuatilia nijue ukweli.
Kama ni kitu ya kunipanga mimi ndo niingie box, kindly.
Hata hiyo nilishtuka by the way.
Si kitu poa. I was shocked. Nimefanya that full interview nikiwa so confused. Kama mjaona that interview, nimepin hapa chini kwa link. Pitia interview iangalie. So guys, nasema thank you. Na time inaenda. Wacha nimalizie hapa. So guys, kindly remember to subscribe to our YouTube channel. Remember to like this video. So Esther namwekea link yake hapo on the first comment pia yeye. So I'll put two links. Link ya kwanza ni video yenye nimefanya previously, yenye mtaona venye kulienda na mkaona venye itakuwa. So the second link nimewekea Esther link yake hapo pia. Enda kwa channel yako, kwa subscribers ngapi?
94.
94. Make sure umefikisha 1K mazee. Najua mtawatch wengi hapo eh. What if to guza link, subscribe, it doesn't cost anything. Sawa. So guys, fanya hivyo. Acha nimeongea na Esther hapo na an update, but I'll be following up. Nijue like this thing. Na mtajua ukweli guys. You know the truth because that guy, the moment alitoa bunduki, alitoka nje kwenda kufuatia nje, hayuko, ashaenda. Kelvin kumuulizia, Kelvin akajifanya ananisaidia, sijui ni kujifanya ama ni reality, kumtafuta hatukumuona. So guys,
Labda ameanza kuwa kaidi. Labda Kelvin pia ameanza kuwa kaidi, so
We never know, but tuzidi kumwombea.
Ah, huyo hata siwezi haribu maombi yangu kwake.
Unajua shetani work in many ways. Unasikia? Shetani work in many ways. Sawa? So let's keep praying. He's still our brother. Hata kama amekukosea bado ni brother yetu. Sawa? Tumwombee tu, ata change. Sawa? So guys, let me end it here. So guys, kindly remember to subscribe, like this video, share and comment. Thank you.